Asante sana watu wangu wa Bride Kay TV. Tulikuwa tumesoma comment section mkasema mnataka kuona Yesu wa Tongaren. Hapo nyuma tulikuwa tumefanya interview fulani, tulikuwa tunafuatilia. Alikuwa ameweza kushikwa na siku ya leo siko peke yangu, nimeweza kutembea na msichana wetu mrembo kama kawaida, anakwenda kwa jina
Bride K. Guys, leo tumetafuta Yesu wetu wa Tongareni na mnavyotuona tuko hapa, tumekuja ili tuongee na yeye, tumuulize tu 1 2 3 na tumpe pole pia kwa yale yaliyomkuta hivi juzi. Karibu sana.
Amina. Jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren. Wakenya wote na wasalimu kwa uwezo wake Baba Mungu, nikisema mubarikiwe na muinuliwe kwa kusimama pamoja nami na hata mkawezesha jua likashinda kiza. Mungu ni mwema. Na hata pia ningependa kugusia mstari mmoja unasema ya kwamba wamchao Bwana wataishi, maana tumaini lao liko kwake yeye anayewaokoa. Amjai Bwana hata kuwa na uoka, hawezi kuokopa, kwani Bwana ndiye tumaini lake. Heri mtu ambaye anamcha Bwana. Wote wanaosikia huo ujumbe, mtumainie Mwenyezi Mungu milele na milele. Jinsi nilivyomtumainia na Mungu akanishindia.
Sasa pengine Bwana Yesu wa Tongaren, kuna watu walikuwa hawaelewi
Amen.
Shika mic.
ama hawakujua ni kwa nini uliweza kushikwa ukawekwa ndani, hatujui ni sababu gani. Maybe unaweza kutuambia sababu.
Sababu ambayo huenda ilifanya nikashikwa ni mambo ya Shakahola. Nami nilisema ya kwamba shetani ni mchanja, shetani ni mshtaki wa wanadamu. Anaweza kutafuta mtu mmoja na akamtumia kuwa ndoana.
Ni pia msaada wenu ndio kazi ya Mungu tuzidi kuisongesha mbele.
Injili isonge mbele.
Yeah. Due to that, asanteni sana and guys, keep on subscribing until next time.
Amen.
I wanna do it to the